Amen. Amina. Arrêtons de la sagesse du roi est parvenu à la reine de Seba. Il a fallu marcher pendant 3 mois pour arriver Nena habari zake sasa. Oui frère, pouvons commencer maintenant. Tunaweza kunena kuhusu hadithi zake sasa. Sasa unamsikia akiwa hapa jengoni sasa. Karibu. Nawaalika kusimama. Oh my, how I love this. It's like heaven to me.
Hii ni kama mbinguni kwangu.
People can't understand.
Watu hawawezi kuelewa.
Kwa nini furaha yote hii? We crossed over Jordan.
Tumevuka kupita Yordani.
Tumevuka Yordani. Amen. Amen. C'est ça le message de l'heure.
Huu ndio ujumbe wa wakati.
Unatufanya Yesu si yule Yesu wa kale tena. Ni Yesu wa leo ambaye tunaishi na yeye. Tunamsikia akitunenea. Tunaweza kusikia hata joto yake karibu na sisi. Oui frère.
Naam ndugu.
Can you read, brother? Andiko Kumbukumbu la Torati 22, 21, 10 hadi 10. Tunakualika.
Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa, akate na kucha, avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha uingie kwake uwe mumewe, naye awe mkeo.
Amen. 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 Amen.
Tena utakapokuwa huna furaha naye, mpe ruhusa aende atakako, lakini usimuuze kabisa kwa fedha, usimfanye kama mtumwa, kwa kuwa ulimtweza.
Amen. Amen.
Ama.
Amen. Bwana Yesu, tunashukuru kwa hili neno. Neno nzuri jinsi gani. Ni nani awezaye kulinena Bwana kama si wewe mwana kondoo? Tunakualika asubuhi ya leo uje ulinene masikioni mwa wana wako kwa heshima ya jina lako Baba. Naomba Mungu wetu tukumbuke, utusaidie na acha kwa neema yako kubwa isiwe tu kulifurahia Baba, bali likae ndani ya vilindi vya mioyo yetu na liishi pale ndani, acha liende likiimbaimba hata tutakaporudi nyumbani. Mungu wetu, tunahitaji jambo hili. Neema yako iwe pamoja na sisi. Mungu huyu ambaye yuko mbele na watoto wako ni kijana mdogo maskini miongoni mwa ndugu zangu. Sina chochote Bwana, wanielewa vizuri. Bwana, nahitaji neema kutoka kwako. Kama unaweza kunishika mateka na kunifanya mfungwa na kuniambia Bwana ninene kile ambacho ulikusudia, basi nitumie kama spika, nitafurahi kama utafanya hivyo. Mungu wetu, unaweza kufunga mdomo wangu. Wewe ulifunga mdomo ya simba isikule Danieli mtumishi wako. Funga mdomo wangu unaponena chochote nje ya neno lako. Lolote ambalo litapangiliwa na wewe kwa ajili ya leo liwe mbali na mimi Baba. Nataka tunene kile ambacho kimeamuriwa na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba Bwana, tunaamini kwamba tunaandika Biblia nyingine ndani ya mioyo ya watoto wako. Tusaidie hivyo, tuomba kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. Karibuni katika meza ya Bwana. Jana tuliona kidogo. Oh, nasikia vizuri ndugu. Jana tuliona kidogo hadithi ndogo ya mapenzi. Bwana tusaidie sana. Nilikuwa na ndugu mmoja asubuhi, jioni akaniambia, ndugu, nilipoona somo nikafikiri utasema kuhusu mambo ya ndoa. Nikasema naam Bwana, tunanena maneno ya ndoa. Lakini ndoa ya kijana mmoja anaitwa Yesu Kristo na bibi harusi wake. Bwana amejue sana. Tulisema kwamba ningetaka kushiriki hili Kwa ajili ya kutusaidia mimi na wewe, kila mmoja wetu tufike kiwango ambacho tunaweza kuwa huru. Sawa, hapo tunaenda kuhusu habari ya mwanamke. Na mnajua nyote kwamba mwanamke ni kanisa. Si tunajua hilo? Mwanamke anafaa awe huru. Lakini atakuwa huru tu baada ya kuingia katika ndoa. Halafu atatoka katika utumwa wa zamani na atakuwa huru kwa mume anayemuoa. Bwana tusaidie sana. Tukaona kidogo kwamba Agano la Kale ilikuwa ni mfano wa Agano Jipya, ama ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Tukasema kwamba mambo ambayo yalikuwa katika Agano la Kale, Torati, yalikuwa mambo ambayo hayajakamilika. Biblia ilituambia wazi kwamba zilikuwa picha ambazo hazionekani vizuri. Oh, Mungu nisaidie. Bwana tusaidie sana. Ndugu nisomee, ungali unaenda huko. Waebrania 10. Mahali tulisoma jana.
Waebrania 10.
Waebrania 10:1.
Maandiko inasema kwamba basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Bwana ahimidiwe sana. Biblia inasema kwamba Torati ilikuwa ni kivuli cha mema yanayokuja, wala haikuwa sura yenyewe ya hayo mambo. Kwa hiyo tukisema hapa kuna mwanamke mwenye alikuwa anashikwa mateka, haikuwa sura yenyewe hata ya mwanamke mwenye anashikwa mateka. Ilikuwa kivuli cha mwanamke anayeshikwa mateka. Bwana ahimidiwe sana. Torati ilikuwa kivuli cha mema yanayokuja. Kulikuwa kuje mema na kulikuwa kuwe kivuli cha yale mema, lakini haikuwa sura ya mambo yenyewe hasa. Bwana ahimidiwe sana. Kwa hivyo anaponena kuhusu Samsoni na nywele vishungi 7, ilikuwa ni kivuli cha mema yanayokuja. Ilibidi kuwe Samsoni mwenye atakuwa na vishungi 7. Katika imani yenu, tieni. Katika hii tieni. Hizo ni vishungi vya Samsoni wa kweli.
Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Amen. Zile zabihu ambazo zilikuwa zinaitwa kila mwaka, nimefanya uzinzi, kambuzi kanapelekwa sijui kama ni mwana kondoo, zisingekamilisha wale ambao walikuwa wanakaribia mahali patakatifu. Ndio maana hata hivyo ilikuwa ni makosa makubwa kuingia mahali patakatifu pa patakatifu katika siku zile. Ndio maana kulikuwa pazia hapa. Hekalu lilikuwa namna hii, lilikuwa limegaiwa sehemu kama hapa hivi kuna pazia na hapa pako wazi, na halafu kule kulikuwa ua la nje. Kule ua la nje ndio kulikuwa watu wengine. Bwana amejua sana. Watu walikuwa wanakaa pale. Baada ya kuingia kwa fence, unaingia pale kama una dhambi ulifanya, unapitia kwanza kwenye birika la maji la shaba, unaoshwa pale, mwana kondoo anaoshwa na kuhani. Watu ambao waliingia hapa ndani walikuwa makuhani peke yake. Wana wa Lawi walikuwa hapa ndani. Sasa kulikuwa chumba kingine kilikuwa kinaitwa mahali patakatifu sana. Hapo hapa kuingia mtu. Ila paliingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka mzima. Bwana amejua sana. Sasa huyu kuhani mkuu hata kama angekuwa mkuu aingie mahali hapo, na kama kuna dhambi ambayo amefanya asingetoka mzima mahali hapo. Bwana tusaidie sana. Walikuja wanamfungia kitu katika miguu yake. Alikuwa akiingia hapa alikuwa anapiga kelele kelele hivi, wanajua kwamba angali hai. Asipole vitu ukinyamaza wanaanza kuvuruta. Wanajua tayari amekufa. Na wao wasingeenda kuchukua maiti hapa. Ilibidi wavurute na kamba. Ilikuwa makosa kuingia mahali patakatifu. Ilikuwa kifo ukiingia hapa. Bwana amejua sana. So ilikuwa kivuli ya mambo ambayo yanakuja leo. Sasa Yesu alipokata roho pale msalabani, ile pazia ikapasuka. Wangapi wasoma wa Biblia wanaelewa hivi?
Amen.
Pazia ya hekalu ikapasuka. Sasa kukawa new order, sheria mpya. Ukikosa kuingia hapa ni kifo. Mbele kuingia hapa ilikuwa ni kifo, lakini leo ukikosa kuingia ni kifo. Unaona vile mambo ilibadilika ndugu? Inabidi tuingie katika ua la ndani ambaye ni Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. So tumeona kwamba Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha mema yanayokuja. Tukasema kwamba hauwezi kuwa na kivuli mpaka uwe na kitu Uhalisi mahali.
Amen.
Ndio vitu tuliona jana hiyo. Kwa hiyo nikisema kwamba kivuli changu, lazima mimi niko hapa, alafu jua likinigonga mimi ninatokeza kivuli. Si ni kweli watoto wa Mungu? Bwana ahimidiwe sana. Kivuli cha mti, lazima mti hata kama sijauona uko mahali fulani ambao unatokeza hichi kivuli. Kwa hivyo kwa kawaida ni mti ndio ulitangulia kabla ya kivuli. Si mnaamini hivyo? Ni mtu ndo anakuja kwanza, alafu kivuli kinaonekana baada yake. Maana hiyo kwamba Agano Jipya lilikuwa kabla ya Agano la Kale.
Sawa.
Amen. Tukisema kuhusu Isaka, kulikuwa Isaka wa kweli, Bwana Yesu Kristo akisimama mahali fulani akimwakilisha Isaka wa kivuli. Ndio maana niambia wale Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Alikuweko. Isaka akizaliwa kama mwana wa ahadi, tayari Yesu alikuwa pale.
Amen.
Kwanza hata tayari ni yeye ndo alileta ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka wa kivuli. Ni yeye ndo alikuja pale, akalishwa ng'ombe akakula, akasema mke wako atazaa. Alikuwa ni Yesu. Wa halisi alikuwa pale tayari. Akija kwa nini alikuja? Alikuja pale ili kivuli chake kiweze kutokezwa kwa Isaka wa kimwili. Amina. Bwana tusaidie sana. Bwana ahimidiwe sana. Tukasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni kivuli, Eliezeri alikuwa ni kivuli, Isaka alikuwa kivuli, Rebeka alikuwa kivuli. Kulikuwa Rebeka wa kweli mahali fulani ambaye alikuwa anatokeza kivuli kupitia Rebeka wa kimwili. Bwana ahimidiwe sana. Na mimi naweza kumuona Rebeka wa kweli akiwa hapa.
Kwa kweli.
Hivi ndivyo tunavyosoma Biblia, ndugu zangu. Wengine wanapoona Biblia wanafikiri ni msitu. Biblia sio msitu. Biblia ni kitabu cha mapenzi.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni nini? Mtu anasema kwamba Biblia ni neno la Mungu, alafu tena anasema kwamba ni msitu. Mtu anasema Biblia ni neno la Mungu, alafu anasema kwamba Biblia, unajua kuna vitu vingine pale mu Biblia viliandikwa tu ili vitutishe tu. Na huyu mtu anajiita ni Mkristo. Biblia, ndugu yangu, dada yangu, Biblia ni neno la Yesu. Na hata nikwambie, kama utaelewa neno, wewe ndio neno lako. Hauwezi kutenga mtu na neno lake. Vile ninavyosema hapa ni kwa sababu kuna pumzi ndani yangu. Hii pumzi ikitoka, hili neno litatoka. Kwa hiyo neno ni mimi.
Amen.
Amina. Ukisema nena, ninanena kwa sababu niko na pumzi. Ukiona mtu akiwa hoi hospitali, unasema hata hawezi kunena tena. Sababu uhai unataka umtoke. Mtu anataka atoke. Kwa hiyo hiyo maneno ndo wewe. Pumzi ndo wewe. Ile pumzi ile ndo inatokaka mu mawazo, inanenwa, ndo inakuwa neno. Kwa hiyo mimi ni neno langu.
Kwa kweli.
Huwezi kusema ilikuwa maneno yangu tu, lakini hakukuwa mimi. Hiyo siwezi kuelewa. Wewe ndio maneno yako. Kwa hivyo ukisema neno unamaanisha Mungu.
Sawa. Ndio.
Mungu alikuwa anatoa pumzi. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Yaani Mungu alikuwa na neno leo kuwe jua. Mungu alikuwa anatoa pumzi, alikuwa neno lake. Akitoa ndio linaitwa Biblia.
Amen.
Neno la Mungu, pumzi ya Mungu.
Sawa.
Mungu asingetoa pumzi alikuwa amekufa. Lakini kwa sababu yuko hai ilibidi anene.
Amen.
Na alinena kuanzia kule Agano la Kale, akanena katika Agano Jipya. Na yale aliyonena Agano la Kale ilikuwa kivuli kwa yale ambayo yanakuja katika Agano Jipya.
Amen. Amen.
Na in fact yote yalikuwa yanamwakilisha yeye.
Amen.
Amen.
Amina. Ndio maana Biblia inasema kwamba wao hawawezi kukamilishwa pasipo sisi, maana sisi ndio tulikuwa picha yenyewe.
Amen.
Tunataka turudi kidogo ili wale ambao hawakuwa hapa jana wapate faida kidogo. Lakini nafikiri huu msosi tulikula jana sisi. Lakini uzuri tu ni kwa sababu neno la Mungu halikuwa lina expire.
Amen.
Linakuwa tamu kila siku. Ukiwa mtoto wa Mungu unasikia kama kuna kitu kingine kameongezwa pale ndani. Bwana ahimidiwe sana. Oh, Mungu ahimidiwe sana. Mungu alifanya hivyo. Tukasema kwamba Mungu alifanya hivyo, ilikuwa yani alifanya hivyo kwa sababu tukiwa watoto wadogo Mungu asingeleta mambo yote kwa alibidi atuletee kwa mifano pole pole. Tukaona hapa hata watoto wa Nasari. Tunapokuwa watoto wadogo inabidi walimu wanatupea vitu kwa mifano.
Amen.
Ili tuelewe vizuri. Tunakuwa na vitu vinaitwa vijiti ama mawe ama vitu vyovyote tu. Tunachukua hizi nani, sunazi majipoa kule nani watu vizibo vya tunajaza kwingi sana. Alafu tunapotaka counting ama kuhesabu tunaanza kuambia moja, mbili. Sasa ukimwambia mtoto moja, moja iko wapi? Iko mwewa moja, moja iko wapi? Lakini ukimwambia moja, mbili, tatu, hivi ndo anaelewa. Kwa sababu akili yake changa haijatosha kuelewa moja kwa akili ya juu moja ni nini. Inabidi umuoneshe hii ndio moja na hii ndio mbili. Unaona ni ngapi? Mbili. Hesabu moja, mbili. Tulifanyiwa hivi. Tukasema kwamba unapokuwa unataka kutoa hizo hesabu, unapotaka kufanya kama kutoa, kama ni 10 tayari amehesabu, unatoa utatu nje. Unasema hii ni ngapi? 10. Sasa 10 tukitoa tatu ni ngapi? Hata kwambia ni 7 mwalimu. No. Itabidi ahesabu kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mwalimu. Ni ngapi? 7. Mwalimu wa kawaida. Saikolojia inamwambia mwalimu afanye hivi. Kwa sababu mtoto bado angali mtoto mchanga. Tunapopika primary tunaambiwa sasa, tunaanza kuambiwa 1 plus 1 iko 2 mwalimu. Sasa tumekuwa na akili ya kuelewa hiyo. Tulishafundishwa vya kutosha, tumeshajua tu ni nini na vile inavyoandikwa since nursery. Bwana amejua sana. Baadaye tena mwalimu akatuletea kitu kingine kagumu. 5 kutoa 10 ni ngapi? Haiwezekani mwalimu. 5 haiwezi kutoa 10. Tulifundishwa hivi. Tulipofika sekondari, 5 kutoa 10 inawezekana. Eti ni mwesenke. Mwesenke. Imekuwa mwesenke hasa na sisi tuliambiwa kwamba haiwezekani. Ndio vile Mungu naye alitembea na Bwana amejua sana. Baadaye tukasonga mudeuxième CO tukaambiwa algebre. Tukaanza kupata algebra. Ile ya mwe sijui nini vikawa chini tena. Unaweza kuambiwa hii ni equation, trouver l'équation du premier degré à des inconnus. Tuvitoe wapi tena hii? Eti hii ni equation. Ai, unaona vitu vingine mimi sikukuwa navielewa. Nilikuwa naona ni uchawi tu wanatuwekea pale kunyumba. Kubao. Vitu vingine vya shida. Alafu baadaye ikaenda equation du premier degré à trois inconnus. Vinaongezeka ongezeka. Wanakuambia jibu ni 2 x 2. Hii ndio jibu, lakini uitafute tena umeipata aje? Si tulishaipata. Tuitafute haya tena. Ndio mnajaza ubao mkitafuta vile mlipata jibu. Tayari mko na jibu. Lakini mnaanza kutafuta jibu. Mwalimu anawaambia jibu ni 2x. Sasa ulipata namna gani? Ndio mnaanza unajaza pepa yote kutafuta vile ulipata 2x. Bwana amejua sana. Hiyo ilikuwa kiwango kingine. Mungu naye alitembea na wanadamu namna hiyo. Aliona akili zetu zilikuwa ndogo, akaanza na mifano. Akaleta Isaka. Sisi tunaposoma Isaka alikuwa Isaka, kumbe kulikuwa Isaka wa kweli. Mungu alingoja tufike mahali akili zetu zikomae. Biblia ikasema isipokuwa katika siku za sauti wa malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hii ni university sasa. Hapo ndipo siri zote za Mungu zitawekwa wazi. Wanafunzi wameshakomaa, wamefundishwa na Paulo, wamefundishwa na Luther, wamefundishwa na Ireneo, wamefika university, wanapaswa waambiwe algebra ya neno. Siri zifunuliwe, mihuri iwe wazi. Ndio unaambiwa sasa, yule Isaka ulikuwa mfano. Isaka alikuwa Bwana Yesu Kristo. Ndio. Yesu ndio alikuwa Isaka wa kweli. Unaweza kuthibitishaje? Hata nikwambie vile Isaka alikuwa ni Yesu Kristo. Kwa mfano, Isaka Biblia inatuambia kwamba akiwa mtoto wa umri kama miaka 18 hivi, kwa tukilinganisha kama hapo hivyo 18, 16, alikuwa kashakuwa kijana, na vijana wa wazungu wanakomaa haraka. Baba yake anamwambia twende huku tutoe zabihu. Zabihu kuni ziko wapi? Kuni ziko wapi? Mwana kondoo iko wapi? Bwana atajipatia. Wanaenda. Wanafika pale. Kufika kwa manani, baba ninaona madhabahu hii, kuni hizi, mwana kondoo iko wapi? Mwanangu Mungu atajipatia. Kushika Ibrahimu amekuwa mzee miaka 100 na kidogo. So alimzaa na miaka 100. Nafikiri hivyo. Sasa kama Amekuwa na miaka 100 na kidogo, si ameshazeeka, si nguvu mumwili zimeisha. Lakini alishikaje kijana mdogo na kumshika na kumfunga makamba kwa mikono na akanyenyekea tu kule? Isaka alikuwa Yesu Kristo. Alikubali kwenda kwa msalaba akijitolea, si kama nipendavyo mimi, kama upendavyo wewe. Isaka kama angekuwa Isaka wa kawaida, kama alikuwa kunena kuhusu Yesu, angetimua yule mzee. Baba, kumbe hii miaka yote unasema wewe ni baba yangu, unataka kunichinja mie, umekuwa shababu, nitakuonesha leo. Angepiga mzee, amfunge ile makamba na muache kule moto. Lakini Isaka alikuwa amewakili, ilikuwa kivuli. Hata kama angenichapa huyo kijana, mwambia wewe hata utaharibu picha, wewe ni kivuli. Kuna Isaka wa kweli atanyenyekea. Tulia kijana. Akakaa, akaweka mkono, baba yake akamfunga makamba, akamfunga, akamweka juu ya madhabahu. Oh, napenda Biblia. Akamweka pale, akanyenyekea. Na Biblia imesema kwamba usoni mwake akawa hana huruma. Akachukua kisu, anataka kuchinja kabisa. Mfano wa Mungu. Alimwachilia mwana wake wa pekee. Eloi, Eloi, hiki kikombe kinipita, akita kupita, enda. Kaa kwa msalaba. Akitanipita ndio, basi isiwe kama ninavyopenda mimi, bali iwe kama unavyopenda wewe. Alitamani kutoroka. Akaambia Petro. Petro akamsaidia kukata sikio la mtu. Akaambia Petro, ufalme wangu kama ungekuwa hapa duniani, naweza kuita malaika huyu na kuharibu kila kitu hapa. Ufalme wangu si wa hapa. Huu ni wakati wa shetani. Isiwe kama nipendavyo Baba, bali kama upendavyo. Isaka wa kweli. Bwana ahimidiwe sana. Kwa hivyo mnaelewa kwamba Biblia iliandikwa kwa mifano ikiwakilisha mema yanayokuja Yesu Kristo. Na Isaka baada ya kutoka kwa msalaba, Isaka baada ya kutoka kule juu, mzee amezeeka, ilibidi amuoe mke. Na Isaka wetu Yesu Kristo akiwa kwa msalaba, Biblia inasema kwamba alidungwa mkuki mbavuni mwake, ukaenda mpaka kwenye moyo wake. Ndio maana tunaimba kwamba damu ya moyo wako amenitolea, sifa kwa Mungu kwani asikia dua, Mungu ashoko. Walipopiga mkuki, oh, napenda huyu Isaka. Hata tunashuhudiwa na wanahistoria wanasema kwamba hata yule askari aliyemdunga mkuki alikuwa na jicho moja. Alikuwa kajicho. Kudunga tu mkuki, jicho likapona. Mkuki ukaingia mpaka katika ubavu wa Isaka. Damu ikatoka pale na maji. Akaanza kutuosha. Akaanza kutuosha. Wanafikiri kwamba wamemweza, kumbe sasa ndipo anaeneza nguvu zake. Anazaa mtoto wake. Unajua kuzaa ni kawaida ndugu. Kuzaa ni uchungu. Yesu alikuwa anazaa kanisa. Alikuwa anazaa kanisa pale Kalvari. Wakiweka miiba, yuko katika machungu ya kuzaa. Oh, napenda Yesu. Kama si yeye nisingekuwa jinsi nilivyo. Unajua kuna watu wengine wanaimba nyimbo bila kuzielewa. Kama sio nguvu zako Yesu. Unapaswa uelewe unachoimba. Yesu alituzaa Kalvari. Msalaba wa Yesu ndio ulituzaa. Kwa hivyo ilikuwa ni kivuli. Alikuwa analipa mahari kwa Rebeka wake. Mahari ya damu yake mwenyewe. Oh, napenda hili. Bwana tusaidie sana. Yesu ahimidiwe sana. Sasa ndugu, tunaona kama tulivyoona jana kwamba Yesu alipoingia katika hekalu alichukua gombo. Alipochukua gombo kutoka kwa mhudumu ambaye alikuwa kuhani, akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Ni Isaya ndo alisoma. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuhubiria wafungwa kufunguliwa kwao. Akafunga kitabu, akapea mhubiri, akasema leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Alipokuwa akiongea na kanisa, alikuwa amefungua kitabu akiwaambia haya maandiko yamefunuliwa. Alipoenda kwa mhubiri akafunga, akampea kitabu. Ndio maana ndugu, Yesu hayuko kwenye semina.
Kwa teolojia Yesu hayuko. Anafunga kitabu anapelekea wana teolojia, kimeshafungwa. Wanakuambia Biblia ni msitu, wewe mtoto. Lakini kwa kanisa ni Yesu yeye yule jana leo na hata milele. Yesu yuko wazi. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja mhubiri hapa Kakuma, aliniambia kwamba wewe mtoto, maneno ya Ayubu ilikuwa mfano tu. Nikasema oh, Mungu wangu, Ayubu alikuwa wa kweli. Ayubu alikuwa anawakilisha mimi. Ayubu anawezaje kuwa mwelekevu na mkamilifu bila damu ya mwana kondoo? Anawezaje tu? Eti kulikuwa mtu mmoja katika nchi ya Uza alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mtu anayemjua Mungu, ambaye hana shida yoyote katika njia yake. Alipataje huu ujasiri wa kuwa hivi? Kwa damu ya nani? Hii ya ng'ombe na mbuzi ndio ilifanya kuwa mwelekevu na mkamilifu. Ayubu alikuwa mfano wa kanisa la kweli. Yesu akasema kwamba kutakuja bibi harusi asiyekuwa na waha wala kunyanzi wala mmoja ya hayo mambo, bali atakuwa mtakatifu kwa Mungu wake, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Ayubu si mfano. Ukisema Ayubu ni mfano, ndio ulikuwa mfano wangu mimi leo. Bwana ahimidiwe sana. Bwana tusaidie sana. Turudi kwa andiko letu. Tulisema kwamba huyu Mwisraeli, kama ukienda kwa vita Mwisraeli, ndio mahali ambapo tulisoma. Ukienda kwa vita na ukikuta msichana, ushike watu, uue watu alafu wengine washike mateka. Unajua kwa vita kuna kwa mateka wa vita. Ukishika watu mateka, yule ambaye utamleta mateka, ukiwaleta wote mateka nyumbani, ukiangalia ndani ya wale mateka kuna msichana mzuri wa sura, na wewe ukimtamani kumuoa, ufanye nini ndugu?
Umtwaa awe mkeo. Ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa,
Baada ya wewe kuchukua huyu mwanamke mateka kwenu na unataka awe mke wako, kumbuka wewe ni mwanamke mataifa, na Mwisraeli hafai kuoa mataifa. Lakini akiwa mateka, mlete nyumbani kwako. Ukimleta nyumbani, kwanza anyoe nywele zake.
akate na kucha,
Akate kucha zake. Afanyeje tena ndugu?
avue mavazi ya uteka wake,
Avue yale mavazi ambayo tulimshika nayo akiwa mateka, asiendelee kukaa nayo hapa, kwa sababu hayo mavazi yaliyotoka katika nchi yao, na hapa tuko katika nchi ya Israeli, hafai kukaa na mavazi ya ile nchi nyingine. Hayavue, apewe mavazi ya hapa. Kumbuka tunasema mwanamke yu huru kutoka utumwa baada ya ndoa.
akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima. Kisha uingie kwake, uwe mumewe, naye awe mkeo.
Amen. Amen.
Tena utakapokuwa huna furaha naye, mpe ruhusa aende atakako, lakini usimuuze kabisa kwa fedha, usimfanye kama mtumwa, kwa kuwa ulimtweza.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Lakini kuna condition nzuri katika 14 mstari wa 14 ambaye napenda. Ukishamchukua hivyo, akishakubali kunyolewa nywele, akishakubali kukatwa kucha, akishakubali kuvua mavazi aliyokuwa nayo ya mateka, na ukiona kwamba upendezwi naye, wewe usimuuze tena. Hawezi kuuzwa tena.
Amen.
Na hapashi kuwa mtumwa tena. Kwa nini hapashi kuwa mtumwa? Kuna sheria ya ndoa. Ndoa imemweka huru. Hana haki ya kuwa mtumwa tena. Ni mke wako. Hakuna mtu mwenye kuwa na akili timamu anaweza kufanya mke wake mtumwa. Na huyu mwanamke mbeleni alikuwa mtumwa, lakini ile hadhi yake ya utumwa inatoka tu mara anapokubali kuolewa. Bwana ahimidiwe sana. Katika Biblia tumeona nywele. Roho Mtakatifu amesema kupitia Wakorinto wa kwanza 11, habari za nywele zimesemwa pale.
Anasema kwamba mwanamke anafaa kuwa na nywele ndefu. Hapaswi kutabiri wala kuomba Mungu akiwa hana nywele ndefu. Kwanza Biblia imeanza kusema akiwa hana kifuniko. Kwa sababu ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Au ikiwa ni aibu mwanamke kunyolewa, na aache ziwe ndefu. Bwana amejua sana. Na asipoziweka ndefu asikate. Lakini ni aibu kuzikata na aziache ziwe ndefu. Kwa sababu hizo nywele amepewa kuwa dalili ya kumilikiwa, kwamba yeye yuko chini ya miliki ya mume wake. Bwana amejua sana. Na Biblia ikasema katika 15 ya hiyo sura amepewa nywele ndefu ziwe badala ya kifuniko. Kwa hivyo ukisema kuhusu kufunikwa, maana yake ni nywele ndefu za mwanamke ndicho kifuniko chake. Hakuna mahali katika Biblia kuambia kitambaa ndio kifuniko cha mwanamke. Nywele ndefu ndiyo iko badala ya mavazi ama badala ya kifuniko cha mwanamke. Sasa mwanamke akiwa na nywele ndefu inaonyesha kwamba ako na mtawala mahali. Mwanamke atakapokata zile nywele zake ndefu inaonyesha kwamba yuko free. Hana mwanaume mwenye anamtawala. Mtu yeyote anaweza kuja kumuoa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa condition ya kwanza. Ilibidi kwanza huyu mtu amkate nywele, atoe mamlaka ya mume wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa free. Ilibidi akate makucha. Unajua kuna tabia zingine zinafichama, unakuja kwa Yesu lakini wewe ni muongo. Lakini mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, nimeokoka. Yesu ameniokoa, lakini bado unadanganya. Kata hayo makucha. Hizo tabia ambazo zimefichama, Yesu hawezi kukuoa ukiwa na makucha. Inabidi ukate makucha. Alafu uvue mavazi ambayo tulikushika nayo wakati wa uteka wako. Mavazi ya zamani, mavazi ya dhambi, mavazi ya kale. Uyatoe utu wa kale. Mimi nakuwaga hivi, kabila letu, tabia yangu, kwetu mimi, hiyo hali yote iishe. Umwache mwanaume Yesu aishi. Ndio maana tunasema Bwana unilinganishe, nipe vazi la Roho. Hili nililonalo halitatosha. Nipe vazi la Roho safi sana la kitani litakalofaa ile asubuhi. Ndugu na dada, ukiwa bado una tabia ya kale, Yesu hajatosha kukuoa mpaka utoe tabia ya kale. Hasira zako, eti ndugu, mimi nakuwa na hasira ya hapa hapa hivi. Ndugu, ndiyo ni vizuri huenda Yesu amekushika mateka, lakini anataka aone utu uzuri ndani mwako ili akuoe. Bwana tusaidie sana. Nafikiri tu ni kwa faida ya wale ambao hawakuwa, lakini tulikuwa tayari tumemaliza. Bwana amejue sana. Baadaye akishaondoa mavazi yake atakuwa huru kuwa mke wa huyu jamaa. Bwana tusaidie sana. Hivyo ataonyesha umati wote kwamba mimi niko huru kuolewa. Nimekata makucha yangu, nimekata nywele zangu, nimebadilisha mavazi yangu ya kale. Niko na mavazi mapya, niko na makucha iliyokatwa na sina nywele kwa kichwa. Sina mtu ambaye ananitawala. Ndio tulisema dada, ukisubutu kwenda kukata nywele yako, eti nywele inaanza kunisumbua, hiyo inaonyesha kwamba mume wako ana haki ya kukutaliki wewe. Unamwambia wazi kwamba mimi siko na kiongozi, sina mume, niko free. Nikitaka kuwa malaya niko free. Kwa hiyo usisubutu kukata nywele zako. Maumbi, Paulo aliuliza hata maumbile yenyewe haiwafundishi. Sasa Biblia iko wazi, hata maumbile yenyewe haiwafundishi. Kama mwanamke akiwa na nywele fupi ni aibu kwake, na mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu. Hivi umeshawahi kuona mwanaume akiwa na nywele hii madredi kweli unaona anaonekana aje? Mwanaume akishakuwa na nywele ndefu hivi, maumbile anaonekana aje? Kama vile mtu mwenye ametoka mpori. Yaani unaweza, nimekutana na jambazi. Kumbe ni mtu mzuri tu, lakini maumbile inamtupa. Na mwanamke naye akiwa na upara. Inakuwa inaonekana aje? Jini friend.
Yaani utaona, yaani unaona mpaka huu mishipa unaonekana. Unaona na kichwa kote kanang'aa, unaona. Haifai mwanamke kukata nywele.
Amen.
Maumbile nakataa.
Amen.
Utaona ni mwanamke tu matia kile unakuja anakuja kakichwa tena kanakuwa kadogo. Haifai. Ukikata kichwa, ukikata nywele zako, unatangaza wazi kwamba mimi ni malaya. Sina mwanaume ambaye ananioa. Niko tayari kuolewa na yoyote. Kwa hivyo nywele zako zinafaa ukae nazo. Isipokuwa tu ukate nywele za roho ili uolewe na Yesu. Inabidi ukate nywele zako. Inabidi ukate makucha yako. Inabidi ubadilishe mavazi, mienendo na tabia zako. Eti mimi nakuacha hivi. Yesu ukitaka kuniokoa niokoe, lakini hii kitu siwezi acha. Yesu hapendaki hivi. Anasema vyote. Acha nikwambie ndugu, Yesu ni daktari. Yesu ni daktari. Ukiingia kwa chumba cha daktari inabidi uvue mavazi yote. Ama si hivyo papaji? Yote. Mimi sitaki daktari anione uchi. Usipotaka utakufa. Inabidi daktari akuone uchi. Hiyo ndio kazi yake, kuona watu uchi ili kuwasaidia. Vua hiyo vazi. Hauwezi kuingia hata kama ni suti imetoka Marekani, hautaingia nayo kwa chumba cha upasuaji. Hata rais wa nchi Uhuru akiingia kwa chumba cha upasuaji, vua suti yako, uvalishwe ile kikanzu chao cha chumba cha upasuaji. Hiyo ni sheria. Hata kama ni Trump ana masuti ya mamilioni na nini, ukiingia kwa upasuaji, Trump ako na shida mtumbo, atavua suti yake, wamvalishe kile kikanzu cha upasuaji. Chini tumbo za Trump zinawekwa wazi, zinaanza kuangaliwa, daktari akitaka kuweka chuma mule ndani ataweka. Maisha yake inabaki mikono ya daktari. Inatolewa, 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 inafungwa. Unatolewa mkile kikanzu, unaenda nacho bado, unatoka nyumba yako mkile kikanzu chako. Unaingizwa msala nyingine, unangojea mpaka baadaye ndio unavalishwa mavazi yako, ndio unaanza kuona Trump tena ako na suti. Lakini mule vua, kuna daktari wa madaktari, mnamjua jina lake? Mwanaume wa Galilaya. Ukija msala ya Yesu Kristo, ukija mnyumba ya Yesu Kristo, vua. Hii vazi yangu hii nakutana, vua. Baki uchi mbele ya Yesu. Yesu angalie mpaka ndani ya mwili wako ndani, anataka aone, achunguze nini, kuna shida gani na huyu mtu, kwa nini hazai? Yesu anataka achunguze mwili wako. Huu ni ujumbe wa ndugu, nawaambia ujumbe, sina nia mbaya. Kuna wanawake wanapata shida za infections, sijui infection, maambukizi ama nini?
Maambukizi.
Maambukizi, magonjwa ya maambukizi wa mama. Wanaenda kwa daktari, daktari, mimi niko mgonjwa. Uko mgonjwa? Mgonjwa gani? Niko na ugonjwa. Ingia mchumba. Ukikataa utakufa. Inabidi daktari akuchunguze. Tena wanakuwa wanachunguza na tochi ili aone mzuri. Ninasema ukweli.
Amen.
Wanachunguza na tochi na ni daktari mwanaume, inawezekana. Projecteur we frere. Hapana torch, yani ile projector inakuwa inawaka kuliko nani mwangaza wa kawaida. Ndio inawashwa mwili. Daktari anapanua mwili aone mule ndani mko nini. Shida ni gani? Ndugu, ukija hapa Yesu, Yesu usiguse hapa. Hapa usiguse. Hautaolewa na Yesu. Yesu anataka aguse kila sehemu. Akitaka kugusa eti Yesu gusa. Mwako hapa gusa. Nini? Gusa. Nitwae jinsi nilivyo. Yesu anabidi aguse kila sehemu, akutoe jinsi ulivyo. Unasema I surrender all. All to Jesus I surrender. Nichunguze. Nisope Yesu. Bwana ahimidiwe sana. Yesu akusope.
Amen.
Na ikiwezekana katika kusopa kutamani.
Ndio.
Tunataka kutamani. Biblia imesema kwamba ukiona mwanamke mzuri na ukiwa na tamaa na yeye, Yesu anabidi akutamani.
Ndio, ndio, ndio.
Na atatamani nini?
Amen.
Tabia. Tabia nzuri ndani mwako. Yesu anataka aitamani. Tabia hata watu wakikutusi huwezi kurudisha matusi. Akasema, mlisikia watu walisema, mtu akikupiga mrudishie. Mimi nasema, mtu akikupiga huku, mgeuzie apige huku. Hiyo ndio mwanaume Yesu anataka. Anataka aone watu wenye tabia. Akipigwa anaanza kusema Mungu msamehe, hajui alitendalo. Kama wakina Stefano walifaa kuolewa na Yesu. Stefano anapigwa mawe, anapigwa mawe, anaambia Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Unaweza kuwazia mtu mwenye kuwa na akili timamu anaweza kusema kitu kama hicho. Hakujua kama wanampiga mawe. Alikuwa ameolewa na Yesu. Yesu anataka watu kama hao. Akawaambia upendo unasitiri wingi wa makosa. Upendo haujivuni. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo huvumilia yote. Hao ndio watu wanafaa kuolewa na Bwana Yesu. Watu wenye kuwa na upendo. Tuko tayari kuolewa na Yesu?
Amen.
Harusi ya Bwana imekaribia. Tujitayarishe tuolewe na yeye. Tuolewe na Yesu. Yesu anaoa bibi harusi asiyekuwa na waha wala kunyanza. Hata nikwambie ndugu, Yesu ana wivu mwingi. Hata ukishakuwa na kadoa kumwili, Yesu hawezi kukuoa. Anataka mwili uwe fresh. Hii haina shida. Mimi tuliongea na ndugu fulani kuhusu hii haina shida. Hata hako kadoa hako kanaanza kufanya Yesu asikuoe. Sema bibi harusi asiyekuwa na waha wala kunyanza. Yesu ndo condition za Yesu. Bwana ahimidiwe sana. Kwa hivyo tumeona huyu mwanaume hapa alikuwa Bwana Yesu Kristo. Mwenye alikuwa anaenda kwa vita, na hizi vita alikuwa anapigana maadui ambayo ni mataifa.
Amen.
Mataifa ndio maadui wa Israeli. Alipopigana vita, alipigana vita katika nyakati saba. Nashukuru yule ndugu ambaye niliuliza swali yuko hapa leo.
Amen.
Ndugu, hizi ndio nyakati saba za kanisa ambazo kitabu cha Ufunuo kinasema kuanzia sura ya pili. Wakati wa Efeso kulikuwa mjumbe ambaye aliitwa Paulo. Wakati wa Smirna kulikuwa mtumishi wa Mungu aliitwa Ireneo. Wakati wa Pergamo kulikuwa mtumishi wa Mungu aliitwa Martin Luther. Na hizi zilikuwa vita. Yesu alikuwa anapigana na mataifa. Anapiga, unajua sisi tulikuwa waabudu sanamu. Kama mimi kabila yangu tulikuwa tunaabudu miungu. Tulikuwa tunaabudu masimbilikiti, mwanjalolo, mtoka chimu, alunga. Yesu akaja akatupiga vita, akapiga vita kupitia wamishonari, akapiga vita, akapiga vita, akatushika mateka, akatuachia Biblia. Tukawa mateka wa Yesu. Alonga kule. Bwana mijue sana. Yesu alipiga vita. Ni mwana anaitwa ni shujaa wa vita. Alipiga vita, shujaa wa msalaba. Umeinuliwa juu. Acha tufanye nini?
Acha tukuone.
Acha tukuabudu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Yesu ni shujaa wa msalaba. Akapigana vita katika hizi nyakati, akapigana, akateka mateka nyakati zote za Wayahudi, mataifa wote wakawa mateka wake. Baada ya wao kuwa mateka, akaanza kutembea wasichana wazuri yale mateka yake. Ndio Yesu anaanza kuangalia, huyu ni mzuri, anakuja, huyu ni mzuri kweli. Akiona kwamba una mzuri na Yesu anakutamani, anakuchukua kwanza nyumbani kwake. Anakuita katika ujumbe wa wakati wake. Anakuita katika nyumba yake. Alikuita kama ulikuwa wa wakati wa Efeso, akakuita chini ya mjumbe Paulo. Akakuita chini ya mjumbe Ireneo. Akakuita mpaka wakati huu wa mtumishi wetu ndugu yetu nabii. Akakuita kwanza munyumba yake. Ndio kazi ya kwanza. Lakini acha nikwambie ndugu, kuitwa munyumba ya Yesu hailikuwa haijakuwa kuolewa. Biblia inasema wazi. Kwanza alipoona huyu msichana ni kama mzuri, naweza kumuoa, akamuita katika nyumba yake. Alipomuita katika nyumba yake, alimwambia kitu kimoja. Najua wewe uko na nywele, uko na mume wa kwanza. Ulikuwa unakunywa pombe, si ndio? Ndio. Ulikuwa unatukana watu, si ndio? Ndio. Ulikuwa na wewe ukianza kusengenya, watu unaanza sufuria itaungua ukiwa unasengenya kwa jirani. Ndio.
Unajua ulikuwa na makona kona, unaacha mume wako mnyumba, unaenda nje ya ndoa yako. Ndiyo. Nyoa hizo nywele. Petro siku ya Pentecost alipohubiri baada ya Roho Mtakatifu kushuka, akahubiri akahubiri, watu wakachomwa mioyo. Tutendeje ndugu zetu? Nyoeni nywele. Tubuni. Kwanza mkitaka kuolewa na mwanaume Yesu, nyoa nywele. Tubuni. Sababu mko na mume wa kwanza, inabidi kwanza munyoe nywele. Tubu. Na hii si mambo ya aibu, inabidi kutubu. Sababu ni kati ya uzima wako na mauti yako. Tubuni. Baada ya kutubu tufanye nini? Mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtapokea kipawa cha, nanyi mtapokea vazi la Roho. Bwana ahimidiwe sana. Bwana ahimidiwe sana. Inabidi kutubu. Ukiingia katika neno la Mungu, kutubu. Kutubu ni nini? Kuacha. Kutubu si kuja hapa, Mungu anisamehe, nilikuwa nataka mtu siku Mungu anisamehe, hiyo ni kutengeneza. Tunaambiwa kutubu. Kutubu kama ulikuwa unaenda kwa hii njia, unageuka unaanza kwenda huko. Yesu ameniokoa, ninaachana na hizi vitu. Masengenyo nimeacha na zika. Huu ndio Ukristo. Ukristo ni maisha. Ukristo sio shirika. Sio la mtu anaenda UN, wewe ni nani? I'm Christian. Mimi ni Mkristo. UN kule kuna Wakristo peke yake na Waislamu ndio wamejaa kule. Sasa ukiona mkambi watu wanaibiwa kila siku na masilaha na Wakristo ndio wamejaa kule UN. Hii ni mizaha, mwache hiyo. Mkristo ni mtu mwenye amenyolewa. Mkristo hawezi kuiba. Mkristo hawezi kuua mwenzake. Mkristo hawezi kuwekeana sumu. Hapana. Bwana ahimidiwe sana. Mkristo hawezi kutongoza mke wa mwenzake. Hapana. Mkristo hawezi kuharibu binti wa mtu mwingine. Hapana. Bafrere na basere ba Kristo hawawezi kuharibiana mkanisa. Tunaimba kwaya moja na tunaharibiana. Hapana. Wakristo hawezi kufanya hivyo. Hawa na roho wa Kristo. Huyu ni dada yangu, huyu ni kaka yangu. Hawawezi kuharibiana. Wanamheshimu Yesu. Amina. Bwana tusaidie sana. Huyu kijana Yesu akaingia muvita. Na hizi vita ni vita vya ukombozi. Akapigana vita, akashika mateka. Biblia katika Waefeso inasema kwamba alipaa juu, akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Wale ambao wameshatekwa mateka wanapewa vipawa. Umeshatekwa mateka? Ile tunaimbaga kwamba Bwana sijui nifinyange. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama vile upendavyo. Yaani Yesu akushike, akupige, akupige, ni kupiga. Serious. Anafinyanga, unaona vile maskari wanakuwa wanafinyanga watu. Ndio vile Yesu akufinyanga. Nguvu zako zote mwili ziishe. Akupige magongo za Mungu magoti humu mpaka uregee. Hivi ndio Yesu anataka. Akupige vizuri uregee. Hauwezi kuwa na nguvu za kurudisha mtu mwingine. Upigwe vizuri na Yesu mpaka uwe pale hoi. Hata mtu akikupiga hata huwezi kutikisa mkono hivi. Yesu anataka hivi. Kama vile alipiga Stefano mpaka Stefano singerudisha tena. Anasema Baba wasamehe, hawajui wanalolitenda. Yesu anataka watu kama hao wamwabudu, waliopigwa vizuri, waliofinyangwa, waliopondopondwa. In fact Biblia inasema kila mwana anayemjia Mungu lazima apigwe. Ndugu, huu Ukristo ni nguvu, kumbe ni kwa nguvu. Ukiingia mu Ukristo ni busoda. Ukiingia askari unapigwa kwanza. Na komanda ndo anakupiga, unasikia anakuchukia. Unapigwa, unaingizwa mu maji, unapigwa, unafikia wanakuchukia, wanakuandaa. Ukristo pia lazima upigwe. Upondwe. Mpaka ufike mahali hata watu wakikupiga hivi unaona kama ni mziki tu. Sasa ulizoea sana kupigwa. Maskara unazoea kupigwa sana. Kiasi kwamba hata akipigwa, sio kitu. Nilisikia hadithi moja kama ni ya kweli sijui. Ndugu yetu mmoja wa Kirundi alishikwa hapa polisi. Na kule Burundi alikuwa mwichi kikundi cha CNDD-FDD. Polisi wakamshika mateka.
Kama alikuwa anakosa sijui nini, nafikiri ya pikipiki.
Amen.
Wakamshika. Wakampiga, wakapiga, unajua vile wanavyopiga watu pale. Ndugu, kama huko sawa usiende kupigwa pale. Utarudi huko mtu tena. Akapigwa, mimi huwa naomba Mungu asinipige hata fimbo moja. Naombaga Mungu. Sasa zile fimbo ndugu, naweza kuanza kulia tu ikiwa tu pale. Na usitaki fimbo ndugu. Hata nikiwa shuleni nilikuwa najitahidi nisipigwe fimbo. So nijitahidi kuishi nisisumbue walimu. So sipendi fimbo. So huyu ndugu akakaa, wanapiga, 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 wakabadilishana, wanapiga. Akawaangalia akasema, mumemaliza? Wakapiga, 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 wakakanyaga nini? Akasimama akacheka. Hivi ndio mnapigaga watu hapa? Hamjui kupiga. Akalala chini tena mpige. Wakapiga, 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 wakakanyaga. Akasimama akasema, mko wanawake. Hamjui kupiga watu. Akatoka akaenda zake. Sisi tunaogopa fimbo. Wengine wanasema hiyo hakuna kitu. Ni mwanajeshi. Mwanajeshi anapigwa na polisi. Hii sio hakuna kitu. Ni mchezo. Sisi ni wanajeshi wa Yesu. Polisi wa ulimwengu akikupiga kangumi, msamehe Mungu. Ajua nalo lifanya. Ulishapigwa sana na Yesu, umepigwa kiasi kwamba hata mtu akikutukana unasikia tu ni unamtoka. Hii matusi yake hata hailete. Sisi tunasikiaga muziki wa risasi. Hapana, hii matusi yake. Kila saa askari akisikia risasi anasikia ni muziki. Nilikuwa na mjomba wangu mmoja mimi. Alikuwa zikipigwa hata anakula chakula hivi. Anasema hela. Haya Mungu we. Kulikosa sasa ngoma pete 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 pete. Hiyo ndio ilikosa hiyo. Leo nasikia mtu anaingia katika roho. Kwa mtu na nyinyi mnaanza kutetemeka, yeye anasema Mungu wangu. Wewe mtoto, tunasema kau kau kau. Hiyo ni ngoma. Ndi. Sasa kulikosa ile pete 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 pete. Hapo sasa ndo ngoma inakosa sasa. Yeye anasikia yani bunduki ni muziki. Ni raha. Ndio vile Wakristo walivyo. Umefunzwa sana na Kristo kiasi kwamba huu majaribu kidogo kidogo unasikia raha. Unasikia raha. Wengine walikufa wakicheka. Na Biblia inasema kwamba walipelekwa katika tundu la simba, wanacheka. Analiwa na simba na mtu anacheka. Wengine walipelekwa katika moto wanaunguzwa, mtu anaimba Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Oh Mungu, nataka hayo mafunzo. Nataka aina hayo ya mafunzo. Hayo ndo nayataka ndugu. Ndugu, nahitaji hayo. Biblia ikasema tangu siku za Yohana ufalme wa mbingu utatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio watakaoingia. Tunahitaji kuwa special forces wa mbinguni ili tuingie katika ufalme. Oh, Mungu atusaidie sana. Bwana amejue sana. Nafikiri tulikuwa tumesema kuhusu hayo. Oh, Mungu atusaidie sana. Utakapokuwa huna furaha naye, mpe ruhusa aende atakako. Niruhusu niangalie jambo fulani hapa katika mji. Hapa tunasikia kwamba ndoa, Bwana tusaidie sana. Utaka kumchukua kama mke wake. Ndoa ile wewe kumchukua kama mke wako itapoteza ile asili yake ya mtumwa mbele. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tabia ya utumwa itapotea ndani mwake mara tu ukisema kwamba amekuwa mke wako. Hata katika Israeli yote atajulikana kwamba huyu ni mke wa fulani. Kama vile dada yetu Ruth alipoolewa na Boazi, hakuna mtu tena siku moja alimsumbua. Alikuwa mke wa patro. Na Yesu pia ni patro. Akikuoa wewe mataifa, baada ya kunyolewa nywele, baada ya kukatwa kichwa, namaanisha kukatwa kucha, baada ya kutoa mavazi yako, unakuwa mke wa Yesu. Hauna haki tena ya kuwa mtumwa. Uko huru. Huru kama ndege bustani. Huru kama ndege bustani.
Sasa nafurahi kwa sababu Yesu ni rafiki yangu kubwa, nina amani siku zote. Yesu ni rafiki yangu kubwa, nina amani siku zote. Aliniokoa na mashaka, alinipa tunu ya rehema. Mimi ni mtoto wa babangu, nuru inang'aa, nuru inang'aa sasa. Mimi ni mtoto wa babangu.
Sana. Ni ndoa peke yake ndio itaweza kubadili hali yako. Hali yako ya kuwa mtumwa itabadilika tu ukikubali kuolewa. Na kuhakikishia ndugu yangu, usipoolewa hali yako haitabadilika. Oh, Bwana ahimidiwe sana. Inanikumbusha hadithi ya mama mmoja katika Biblia, aliitwa Rahabu. Mnajua Rahabu alikuwa malaya? Malaya kabisa hoi. Akashikwa mateka. Alipoona wapelelezi wanakuja kwa Israeli akasema, tunasikia hadithi zenu. Nyinyi ni watumishi wa Mungu. Hata mfalme wetu wote anatetemeka. Kweli, kwa hivyo unatuamini, ninawaamini mia kwa mia. Na mtakapokuja, je, mtaniokoa? Alikuwa ameshikwa mateka na Injili. Tayari alikuwa mateka ya Injili. Unataka tukuokoe? Weka alama kwenye mlango wako. Alama ya damu. Nitakapoona damu, nitapita juu yako. Oh, Bwana ahimidiwe sana. Wakati maangamizi alipoingia Yeriko, nyumba ya Rahabu peke yake ndio ilibaki bila kuangamizwa. Sababu kulikuwa kamba nyekundu pale, damu ya Bwana Yesu Kristo. Baada ya kuokolewa katika ile shida, kukaja jemadari ambaye anaitwa Salma, mfano wa Bwana Yesu. Akamwangalia, la, katika Yeriko kumbe kuna wanawake wazuri tena kama hao. Oh, ndugu, Yesu aliangalia wote, hata Waisraeli akaona hakuna mwanamke anafaa kuolewa. Akapenda wewe mwana wa mataifa. Alikupenda wewe. Kuna tabia ndani ya mwana wa mataifa. Sasa nikwambie ndugu, Yesu alianza kuvutiwa na tabia yetu kitambo, hata akiwa hapa. Yesu akitembea hapa duniani alipenda mwana wa mataifa. Ndugu, tuko na sura nzuri, eh? Hapana mchezo na sisi. Wa mataifa tuko sawa. Tuko vizuri. Mpaka Yesu akaacha Wayahudi, akatutamani sisi. Akatushika mateka. Paulo akasema mimi ni mfungwa wa Yesu. Je, kunaweza kuwa mfungwa mwingine hapa? Unataka kuwa mateka wa Yesu? Sasa ukishakuwa mateka uwe na tabia nzuri. Sasa anatafuta ndani ya mateka wewe. Anataka angalie sura nzuri kwako. Yesu siku moja alipokuwa anapita, Bwana ahimidiwe sana. Anaenda kwa Yairo. Yairo alikuwa Mwisraeli. Akiwa katika njia ya kwenda kwa Yairo, alikutana na binti mataifa.
Amen.
Binti mataifa akasema, Yairo anataka mpaka Yesu aende kwake, mimi sina haja, nataka tu nimguse. Ule ufunuo alitoka wapi? Anakuja akaanza kupasua watu, akapasua watu, akapasua, akaenda akagusa tu upito. Yesu akasema nguvu zimenitoka.
Amen, amen.
Kuna mtu amenigusa. Petro akasema, Yesu, vitu vingine usikuwa unachekesha watu. Watu ni wengi wanakugusa. Akasema hapana Petro, kuna mtu amenigusa.
Amen.
Kuna mguso wa kipekee. Bwana amejua sana.
Kabisa kabisa.
Mwanamke akawa nimeonekana. Akaja akasema, Bwana, ni mimi nilikuwa na shida ya damu kutokwa miaka 12 tulikuwa tunatokwa damu.
Amen.
Ndio namwambia twende tumuone Daktari Yesu. Binti mataifa tulikuwa tunatokwa na damu miaka yote, miaka yote mpaka tutakapogusa mwanaume Yesu. Nilikuwa natokwa na damu na mara tu nilipokugusa kutokwa damu kwangu kuliisha. Bwana amejua sana. Akasema, mama, imani yako ni kubwa, nenda kwa. Akatamba imani kubwa. Siku nyingine anaenda kwa akida wa Kirumi.
Amen.
Oh, Bwana ahimidiwe sana. Akida wa Kirumi akaja, Yesu anaenda kwake, akaja kukutana na Yesu kunjia. Akasema, mwalimu, haina haja kujisumbua kwenda kwangu. Mimi ni mtu ambaye anaishi chini ya sheria. Niko na maaskari kila mahali. Nikiambia wale askari enda, wanaenda. Lakini wewe, mapepo na majini yanakuogopa wewe. Ukiambia pepo enda, inaenda. Sasa wewe haustahili kukanyaga hata nyumba yangu. Sina nyumba ya kutosha wewe kukanyaga. Sasa mapepo yote na mbingu zote ziko chini ya amri yako. Nena tu neno na mtumishi wangu atapona. Nena tu. Mataifa hatutaki vitu, tunataka Yesu anene tu. Hatuna haja hata ya kuguswa. Ndio maana Yakobo alisema kwamba mtu kama hawezi aite wazee wa kanisa waweke mkono juu. Si mpaka tuguseguse. Ala, mataifa hawana imani kama hiyo. Nena Bwana, wataweka mkono juu. Ndio vile maandiko nasema. Vitu tunaweka juu hivi, hatukuwa tunatimiza maandiko. Biblia inasema wataweka mikono juu. Na Pona. Yesu akageuka kwa Wayahudi akasema, katika Israeli yote sijaona imani kama hii. Yesu alianza kutamani binti mataifa. Katika Israeli yote sijaona msichana msura nzuri kama huyu. Huyu tu atakuwa mke wangu, nitamuoa tu, binti wa mataifa. Akasema basi nenda, imani yako imeponya mtumishi wako. Aliporudi nyumbani kukuta mtumishi wake anaanza kucheza cheza. Wakasema umepona saa ngapi? Ilikuwa kama saa 6 hivi na dakika 30. Akajua ndio saa ile ile Yesu alisema kwamba mtumishi wako saa ile ile. Akasema haleluya, ni Mungu wa mbinguni, mwana wa mataifa. Yesu anaweza kupendezwa na hali yetu hata katika Biblia. Mwana wa mataifa mwingine alikuja, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, binti wangu ana shida. Akamwambia sitapea chakula mbwa. Ni kweli Bwana, mimi ni mbwa, lakini mbwa wanakula makombo chini ya meza. Wa mataifa wana unyenyekevu, ni wazuri. Ukiona msichana mzuri wa sura umuoe. Ndani ya mataifa, ndani ya mateka wa vita, hata mbwa wanakula makombo.
Amen, amen, amen.
Akasema la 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 la, sijaonaga kitu kama hicho. Sijawahi kuona msichana mrembo kama huyu, mpole wa moyoni. Akasema mama, imani yako ni kubwa, nenda binti wako amepona. Imani ya mataifa ni kubwa. Wanapokea Roho Mtakatifu hata kwa neno. Neno likishuka wanapokea Roho Mtakatifu wa mataifa. Mataifa wanaombewa kwa simu na wanapona. Wana imani kubwa. Oh, Bwana ahimidiwe sana. Wanaamini Yesu asiyemjua. Nani amewahi kuona Yesu hapa? Lakini jinsi tunavyompenda Yesu, hauwezi kusema. Tunampenda. Tunampenda ndugu. Yeye ni yote kwetu. Ondoa maisha, ondoa kila kitu, niachie Yesu. Nampenda Yesu. Huwezi kujua ndugu. Bwana ahimidiwe sana. Oh, Mungu ahimidiwe sana. Oh, Rahabu akiwa pale alipokubali kuolewa na Salma, akida. Unajua Yesu ni akida wa jeshi, amiri jeshi wa jeshi la mbinguni.
Amen, amen.
Akakutana na Rahabu, akasema huyu mwanamke lazima nimuoe. Amekubali ujumbe wa wapelelezi, akakubali kuweka ishara juu yake, akakubali kukata nywele zake, lazima nitamuoa. Na mnajua yeye ndio alioa, wakaenda wakaanzisha mji wao ambao unaitwa Bethlehem.
Ndio.
Bethlehem ilianzishwa na Rahabu pamoja na Salma, ndio waanzilishi wa Bethlehem. Nyumba ya mkate wa Mungu imeanzwa na mwana wa mataifa pamoja na Bwana Yesu Kristo. Mbingu yote ni yetu ndugu.
Amen.
Nyumba ya Mungu ni yetu. Sisi ndo tutakaa na Yesu nyumbani fe. Bethlehem ilianzishwa na mataifa pamoja na Yesu Kristo. Wakazaa mtoto ambaye aliitwa Obedi, kama sidanganyiki.
Boazi.
Obedi kwanza. Obedi ndo alizaa Boazi. Ama alikuwa Boazi direct.
Boazi.
Boazi moja kwa moja. Wakazaa Boazi.
Amen.
Boazi akazaa Obedi.
Amen.
Obedi akazaa Yesu.
Amen.
Yesu akazaa Daudi.
Daudi. Amen.
Daudi akazaa Yesu Kristo. Huyu Yesu anazaliwa mnyumba ya mwana wa mataifa. Tena pia angalia vile Mungu alifanya. Baba yake Salma ameoa Rahabu mataifa. Mtoto wake Boazi ameoa Rutu mataifa. Mataifa kila wakati. Mke wa Yesu alikuwa mataifa. Ukishika binti, ukimwona ni mrembo wa sura, muoe awe mke wako. Alafu hautamuuza tena kwa fedha, wala huwezi kumfanya mtumwa tena. Wote sisi tulivyo huru ndugu. Niko huru, huru kama ndege bustanini. Huru kama ndege bustanini. Siwezi kuwa mtumwa tena. Sina mashaka tena. Yesu ameniokoa. Sina mashaka tena. Yesu ameniokoa. Sina Wala kunyata. Bibi wa Yesu Kristo, Mheshimiwa Malkia. Amen. Bwana amejua sana. Ndio tunasema ndugu, lazima mpaka ukubali kuolewa ili utoke katika hali ya utumwa. Unasema ndugu, mimi nimeshachumbiwa na Yesu. Kuchumbiwa ni vizuri, lakini haitoshi. Unahitaji kuolewa. Paulo wakati mmoja katika Wakorintho wa pili, ndugu nisomee mahali hapo. Katika Wakorintho wa pili, Paulo anasema kwamba ninaogopa, nimemchumbilia Yesu bikira safi, naogopa huenda anaweza kuacha upesi tumaini la wito wake. Paulo aliogopa na anajua kwamba tayari mwanamke ameshachumbiwa, ni bikira, lakini alisema ninaogopa, nachelea, naogopa, ninahofia. Sababu mwanamke ambaye amechumbiwa anaweza kutumikishwa na shetani na aolewe na mwingine. Hamjawahi kusikia hivyo? Amechumbiwa na huyu na anaolewa na mwingine. Amen. Tusikae kwa chumba cha uchumba. Uchumba haukufanyi kuwa huru.
Amen.
Mpaka uolewe. Nisomee hapo ndugu. Wakorintho wa pili 11:1 hadi 3.
Wakorintho wa pili 11:1 hadi 3. Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo. Naam, mchukuliane nami. Maana nawaonea wivu.
Nawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu.
Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja.
Mimi nimewaposea mume mmoja katika huu wakati. Yesu Kristo baada ya kupiga vita akashika wasichana mateka, akapenda baadhi ya wasichana, akatuma Paulo. Unitafutie ule msichana yule yule yule. Enda nitongozee yeye. Akaposa. Na waposea mume mmoja.
Ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa.
Licha kwamba ni bikira, lakini bado naogopa. Unajua Hawa alikuwa bikira?
Amen. Amen.
Kwa hila yake asije akawaharibu fikira zenu.
Anaweza akawaharibu hata ninyi, hata kama bado mko bikira na hata kama umechumbiwa na Yesu, yule nyoka bado yuko nchini, anaweza kuharibu fikira zenu.
Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye.
Tatu hiyo.
Tatu.
Uishi tatu. Uishi tatu. Bwana nijue sana. Mkipokea roho mwingine mnafanya vizuri kukubaliana naye. Ndugu, shetani akikuletea roho ya hasira, hiyo ndio roho Yesu alituchumbia kwayo. Kwa hivyo mwanamke mwenye amechumbiwa angali katika hatari. Hata nikwambie ndugu, ubikira sio kuokolewa. Hapana. Kulikuwa mabikira 10. 10 wenye busara, 10 wapumbavu. Lakini wote mabikira. Ubikira hukusaidia sana. Lakini tunahitaji kuwa mabikira. Paulo anasema kwamba namposea Kristo bikira safi.
Amen.
Lakini ninaogopa. Ndugu, usirizike kuamini tu. Usirizike kwamba niliona maono ndugu. Usirizike. Paulo anasema ninaogopa. Shetani anaweza. Naogopa. Usirizike na kucheza katika roho. Ni nzuri. Usirizike na chochote ambacho unafikiri kwamba kinaweza kuridhisha moyo wako. Usirizike. Paulo alisema kwamba ninachelea, ninaogopa. Kwa sababu acha nikwambie siri ndugu, bikira hana mbegu ya mume wake. Hapa ndipo kwenye ujumbe umeanza sasa. Bikira. Mimi ni bikira, mimi sifanye dhambi, siibi, Chochote, niko bikira kwa neno, bikira lakini hana mbegu. Ako bikira. Hatuna haja ya bikira tena. Tuna haja ya mke wa nyumbani. Ujumbe umegeuka ndiyo. Huu ni wakati wa ujumbe kugeuka. Sisi hatuna haja ya bikira. Ndio maana usijivunie ndugu, mimi siibagi tena, sikunywi pombe tena. Hiyo haikusaidii. Huu ni ubikira safi, ni nzuri, lakini bikira hana mbegu ya mume wake. Wazee, mshaona bikira akiwa na mbegu? Si ndio shida ilisumbua mpaka Maria, mpaka watu mpaka hivi hawakuamini. Uliza hadi we bikira amechukua mimba. Haieleweki. Bikira hawezi kuchukua mimba mpaka aolewe. Kwa hivyo ndugu, kuchumbiwa sio kuolewa. Ukikaa kaa pale nimechumbia, nimechumbiwa. Olewa. Mchungaji unaanza kutuambia sisi tunaambiwa naziri ndio kuoa. Oh, bado ngali mwiyo step 1 ya ujumbe. Okay, hii ni step 1. Tunataka tupande step 2 mpaka 3. Mzee, amkusikia story ya dada yetu Lubunga? Mke wa Fred Lubunga. Lubunga Vitenge. Hamkusikia? Alichumbia msichana. Kuchumbia msichana, kumbe msichana hakukuwa ameokoka. Akaenda nje kwa kijana mwingine wa kawaida ulimwengu. Akambebesha mimba. Ndugu anakuja analeta zawadi masimu. Sheri, sheri. Kumbe hakuna mimba ya kijana mwingine. Uchumba ndugu sio kuoa. Usirizike na uchumba. Hapana, mnapaswa kuelewa uchumba. Usirizike na uchumba. Nishafunga, nishafunga. Mimi niko na unaona niko hata na pete ya uchumba. Wachana na hizo vitu. Vinaharibika wakati wowote. Tuliambiwa mwanamke alipokuwa akichumbiwa alikuwa na dusumari. Kama kamoja kashekeli kakianguka, mwanaume alikuwa na haki ya kumkataa. Katika uchumba unaweza kukataliwa. Sikia huyu msichana mwenye mchumbia kule alitwanga watu makofi ile nitaoa karateka. Hapana, sitaoa. Ndoa imeisha.
Amen.
Usirizike na uchumba. Nimempokea Yesu bikira safi, lakini Paulo haijatosha. Hata Paulo yeye akathibitisha ninaogopa.
Amen.
Shetani anaweza kunani kweli, shetani aliingia kwa fundisho la Nikolai.
Amen.
Aliogopa. Lakini napenda wakati wa ndoa. Nyumba akasema kwamba huyu Hawa wa leo hatavunjiwa kanzu lake kamwe hatadanganyika. So ameshafanya ndoa na bwana harusi. Tuliambiwa ni wakati wa ukomavu. Ameshaolewa. Ako na mbegu ya mtu mwingine. Hawezi kuingiza mbegu nyingine tena. Kuna mbegu ya ujumbe ndugu. Hatuwezi kuchukua mbegu ya baba alisema, babu alisema, kabila yetu. Sasa tayari tuko na mbegu ya ujumbe ndani. Lakini kama una mbegu ya ujumbe ungali bikira safi tu, utapeleka mbegu ya babu yako. Ndiyo.
Amen.
Utapeleka mbegu ya yoyote. Ndio maana unaweza kuona ndugu ambao ulimwamini kwamba amefika mahali fulani na Mungu, kawimbi kadogo ndugu anaimba. Ndugu hakuwa mtakatifu, alikuwa mtakatifu, bikira safi, lakini alikuwa bado bikira. Alikuwa hajaingia nyumba ya Yesu, hajafanya ndoa na Yesu, hajasikia mapenzi ya Yesu yalivyo.
Amen.
Wife, mwanamke yu huru kutoka utumwa baada ya ndoa, hapana uchumba.
Amen.
Ndoa. Nimeshatakaswa ndugu, hiyo ni sawa. Tunataka ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio itakusaidia. Hiyo ndio itaondoa tamaa ya dhambi ndani mwako. Biblia inasema kwamba ametoka mautini akaingia uzima.
Amen.
Ndoa ndio itakufanya huru ndugu. Kama hujafanya ndoa na Yesu Kristo, hakika yake tamaa haitakuacha. Wizi haitakuacha. Masengenyo haitakuacha. Utakaa hapa mahubiri baada ya mahubiri, mahubiri baada ya mahubiri, hautabadilika. Ndoa ndio inabadilisha mtu. Mbegu ya mume wako.
Ni kweli Bwana.
Unaweza kuona picha sasa?
Ni kweli.
Oui.
Amen, amen.
Tunahitaji Na mbele uliipenda. Ukijaribu kukula tu, ukijaribu kuna mbegu mule ndani, haiwezi kustahimili tena nyama.
Amen.
Unataka nini? Katunda. Nataka utunda wa roho. Amen. Mara mingi wa mama wa mimba wanataka matunda. Si ni kweli? Wanapenda matunda. Nataka kama katunda, kama kaembe. Lakini tunda la roho. Lakini tunda la roho. Ukishakuwa na mimba ya Yesu, hauwezi kuvumilia masengenyo. Mnavumilia sawa, mjakuwa na mimba, mko mabikira safi, lakini hamjakuwa na mbegu ya bwana harusi ndani.
Amen.
Tafuta mbegu. Mimba itakulazimisha. Nataka kamuogo. Nataka kamuogo. Nataka sijui kanini. Kuna mbegu ya mume wako ndani. Oh Mungu nisaidie niwe na mbegu. Kuna mambo mengine magumu kushuhudia. Ningewashuhudia jambo fulani ambalo Roho Mtakatifu alinionyesha 2015. Lakini ni ngumu kidogo. Mungu atatupea neema siku nyingine. Bwana ahimidiwe sana. Oh, Bwana apewe sifa. Bikira. Ndio maana Mathayo anasema hivi. Mathayo 7:22. Ndugu nisomee haraka.
Mathayo 7:22. Inasema kwamba wengine wataniambia siku ile,
Ndugu mwingine afungue, anifungulie Mwanzo 4:25.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri,
Nitawaambia dhahiri, mimi Yesu mkanisa mwetu Sunset, mimi ndo nilikuwa wa kuona maono. Mimi ndo nilikuwa naambiwa na Mungu kwamba ndugu fulani ako na shida, naambia mchungaji, Bwana Bwana. Hata kama kule Main Hospital kuna mtu alifufuliwa, alikuwa ni mimi. Ndipo nitawaambia,
sikuwajua ninyi kamwe.
Sikuwajua. Tafadhali ndugu, muelewe Biblia, lugha ya Biblia. Biblia inasema sikuwafahamu, sikuwajua. Kujua ni nini? Mzee nisomee hapa Mwanzo, nisomee Mwanzo 4:25. Ili mjue kujua ni nini. Ndiyo mlikuwa mabikira, mlikuwa makanisa, mlikuwa bado mngali mabikira, lakini sikuwajua. Ndugu, tuangalie kujua ni nini. Ndugu, Biblia iko wazi.
Tunasoma Mwanzo 4:25.
Soma hapo.
Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abili, kwa sababu Kaini alimuua.
Amen. Amen. Adamu akamjua tena mke wake, akazaa mwana mwingine akamuita Seti. Yesu akikujua lazima uzae. Sio kujua ya kutazama. Sikuwajua, mbegu yangu haikuingia ndani wewe. Sikuwahi kukaa na nyinyi kuchumba hata siku moja tufanye tendo la ndoa na nyinyi. Yesu anataka afanye tendo la ndoa na mke. Hapana mabikira friend. Hatuna haja mabikira tena. Huu ni ujumbe wa Luther. Huu tunataka wanawake ambao kwa nyumba wanafanya mapenzi na Yesu.
Amen.
Oui, c'est ça le message. Nataka mabikira. Hey, ndugu mimi si hivi tena. Wachana na hizo injili za kale za Pentecost hizo. Kuna watu hawaimbi kule. Sikuwajua kamwe. Friend, Yesu ameshakujua. Ushaingia kuchumba na Yesu mkafanya mapenzi na yeye. Yesu anataka mfanye tendo la ndoa. Aache mbegu ndani yako.
Sawa sawa sawa. Aache mbegu ndani.
Hey, niko bikira, nishachumbiwa na Yesu. Haitoshi. Anataka kuoe munyumba. Mufanye tendo la ndoa, ubebe mimba yake, umuzae mtoto Yesu. Baada ya kuzaa mtoto akasema niliona mwanamke alikuwa na mimba. Katika uchungu wa kuzaa akazaa mtoto. Yule mtoto akanyakuliwa. Tukaona nyoka ikaja ikataka kumkula yule mtoto, mtoto akanyakuliwa. Alafu ikamuita yule mama akapelekwa mahali Jangwa ili alishwe wakati nyakati mbili na nusu wakati. Yesu anataka akubebeshe mimba, uzae mtoto.
Amen.
Shetani akijaribu kumuinda mtoto atanyakuliwa. Sababu ni mtoto Yesu. Shetani akijaribu kukuinda wewe unanyakuliwa, unaenda kwa meza ya Bwana kwa miaka 3 na nusu.
Amen. Amen.
Ndipo atakuja siku ile, Bwana, Bwana, msasa eti mimi, nani alivunja viti kama si mimi? Ondoka kwangu, sikufanya tendo la ndoa na wewe, sikukujua kama. Inabidi uolewe na ujumbe na uchukue mbegu ya ujumbe, uzae mtoto ujumbe. Ndio maana niliwaambia hatuna haja ya hii makaratasi. Tunataka haya makaratasi ya kubebeshe mimba ili uzae mtoto neno linalotembea.
Amen.
Unaweza kuelewa sasa? Mwanamke yu huru kutoka utumwa baada. Ukishamuoa huwezi kumuuza tena kwa fedha, wala huwezi kumfanya mtumwa. Sasa huyu ameshafanya ndoa na wewe.
Amen.
Ameshatoka mautini, ameingia uzimani. Frère Branham akasema ukipata Roho Mtakatifu kuna Zoe. Maana ya Zoe ni uzima wa Mungu mwenyewe. Hauwezi kupotea kama vile Mungu hawezi kupotea. Kwa hivyo wewe uko huru wakati uko na Zoe. Na Zoe ni mbegu ya Mungu. Kwa sababu yeye ni Logos ambaye anazaa Zoe ndani yako. Ujumbe mtamu. Frère, umeanza kuelewa hizi vitu?
Ujumbe sasa inakuja.
Bwana nikiwe sana. Paulo anasema ninaogopa huyu mwanamke bado amechumbiwa, naogopa ataacha Yesu, ataolewa na wanaume wengine. Sawa, hajaolewa, hajakuwa na mbegu ya Yesu ndani mwake, angali bikira. Inabidi Yesu afungue kona ya ubikira wake, aingize mbegu ndani mwake.
Amen.
Mungu nahitaji. Nataka mbegu ya ujumbe. Hiyo ndo sababu ndugu watu wako miaka ujumbe. Mimi niliamini 80. Niliamini kuangalia maisha ya mtu ni bikira bado. Hana mbegu ya ujumbe ndani yake. Ndugu anafanya mizaha kwenye anafanya kwa kazi. Ndugu anafanya upotofu. Ndugu anakorofisha watu, anachukua madeni bila kulipa.
Vraiment.
Bikira. Mungu, sitaki kuwa bikira tena. Nataka kuwa mke wa nyumbani.
Amen. Mke wa nyumbani.
Tena mke ambaye atachukua mbegu ya Mungu.
Amen.
Asante sana.
Ndugu, tafuta Roho Mtakatifu. Nitamtafuta polepole. Oh, sawa. Ni vizuri. Kuna andiko juu yako. Ondokeni kwangu sikuwajua. Sikuwajua. Yesu, tafuta Yesu akujue leo. Kwa uwezekano wewe unaenda kujipitisha hata kwenye yako hivi. Unapitisha hivi. Ili Yesu. Biblia inasema kama ukimtamani, uwe unaenda kujipitisha kwa Yesu. Tabia nzuri. Leo anza.
Glory.
Unajua Yesu, Ruth alifanya nini? Alienda kulala kwa miguu ya Boazi.
Amen. Ndio, ndio.
Lala kwa miguu ya Boazi. Wacha hizo tabia zitakuangamiza.
Amen.
Hey, wewe unajipitisha kwa hii. Mambo. Sasa oh. Mzuri, mzuri. Msichana ako sawa. Yesu, habari yako? Nimeshinda nitaka tu nijue habari yako. Uko salama? Hiyo ndio Yesu anataka. Unakuja kujua habari zake hapa kwa maombi.
Amen.
Unakuja kumsalimia kila saa. Unakusanyika kila saa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Akutamani.
Shalom.
Akupee mbegu. Mbegu neno. Yesu, nitaka kuja kukusalimia. Nilikuwa kwa ushirika kidogo, nitaka kukusalimia.
Sawa.
Yesu anaangalia, huyu mtoto ananipenda,
Amen.
Ananipenda.
C'est vrai.
Jana alikuwa kwa ushirika, hivi leo alikuwa kwa maombi, hivi tena alikuwa kanisani, na baada ya kutoka kanisani akaenda kuomba, Mungu nisaidie neno ambalo nimesikia. Nimemwona alikuwa na simu yake akisikiliza mahubiri, akilia.
Ndio.
Ananipenda, Na ni karibu.
Ndio. Namtamani.
Namtamani.
Wote. Amen.
Namtamani.
Hallelujah.
Ninasikia sana naweza kumuoa.
Okay. Hallelujah. Amen.
Naweza kumuoa na kitabu chake cha mafundisho anasoma. Naona aliona jambo fulani. Nimempeka ufunuo kidogo, amelia, Mungu sitafika mahali hapa. Namtamani ule mtoto.
Amen.
Hey, ni mzuri.
Sawa.
Naweza kumuoa.
Amen. Amen.
Sijawahi kamwe kuweka mbegu yangu ndani yenu. Ndiyo, unabii mlitoa ni kweli. Mlifufua wafu ni kweli, najua vizuri, naelewa. Lakini mbegu yangu siioni ndani mwenu. Sioni mbegu ya ujumbe ndani yako. Ulikuwa busy kwa vitu vyako vya kimwili, haukupata mbegu ya ujumbe. Mbegu ya ujumbe ni nini? Upendo mkamilifu. Sikutunga mimba ya upendo mkamilifu ndani yako. Hilo andiko liko wazi wandugu. Wazi vizuri. Msikie vile nabii anasema hapa. Anasema jambo fulani, mimi nataka nithibitishe hili. Vile Paulo alisema, nataka nithibitishe katika mnasema huyu eti kuwa ni nani? Huyu hapa mwanamke aliyesimama ni 130. Huyu hapa mwanamke aliyesimama hapa. Wakati mmoja kuna ndugu aliuliza swali kama hili. Kumbe Mungu alikuwa analeta saa jambo kwa ajili yake. Nafikiri ndugu sasa ameelewa kwa uwazi sasa. Huyu hapa mwanamke amesimama hapa. Mimi ni kijana mwanamume. Nikingojea kuoa. Anatimiza matakwa yangu kwa kila njia. Yeye ni Mkristo mzuri. Anaonekana hivyo, anavaa hivyo, anaenenda hivyo, anaishi hivyo. Nitakubali atakuwa mke mzuri kwangu, bali yeye si wangu mpaka nitakapomchukua awe wangu.
Amen. Kabisa.
Mimi mwanamke mzuri, Mkristo mzuri, anaishi vizuri, anaenda kanisani, mara anatabiri mkanisa, lakini hatakuwa wangu mpaka nimchukue mnyumba awe wangu. Ndoa. Hivyo ndivyo ujumbe ulivyo. Unaweza kuhurumia na kusema ni wa kweli, bali inakubidi kuchukua wewe mwenyewe upate kuwa sehemu yake. Hivyo wewe pamoja na huu ujumbe mnakuwa mmoja, ndipo upako u juu yako kama ulivyo juu ya wengine. Ujumbe ni wa kweli, hubiri mchungaji, lakini mpaka uchukue huu ujumbe uwe wewe, mpaka uwe sehemu yako, na ujumbe utakuwa sehemu yako mpaka mtakapofanya ndoa hapa na ujumbe. Unampenda? Ndio. Ndio. Mnaombewa pamoja na ujumbe. Mnafanya ndoa na ujumbe. Wewe na ujumbe unakuwa mwili mmoja. Hapo sasa ndipo una haki ya kuwa na upako. Una haki ya kuwa na upako. Na upako ni upako wa mbingu, upako wa mvuto wa tatu. Mapepo yote yako chini ya miguu yako. Hapa ndugu ya Mungu, mmeelewa hizi? Mnavisikia mzuri? Turudi kidogo hapa nyuma tusikie nini tena anatuambia katika muhuri wa Mungu. Naenda kumalizia wandugu. Haya mambo yanaweza kufanya mtu asilale.
Kabisa.
Nilikaribia kushindwa kulala leo.
Lazima.
Yanaweza kufanya ukose kulala. Ni mazuri sana. Ni kama mbingu kwangu. Muhuri wa Mungu ni 168. Na hivyo ndivyo Mungu amekuwa akifanya na kanisa lake kwa muda mrefu. Utapakiwa, nawe unaenda mbinguni. Unachukua kila kitu, karata zako, kila kitu kingine unachoweza
Kupakia kwenye kanisa, unajaribu kwenda nacho, Mungu anahukumu jambo hili. Huko tayari kutiwa muhuri. Unataka uwe Mkristo na unacheza karate. Uwe Mkristo na kukona kona kidogo. Unachukua madeni madeni ya watu, unadanganya mke wako, unadanganya mume wako. Hasira ndio hiyo. Na unataka uende mbinguni, muhuri hautawekwa juu yako.
Yes. Amen.
Na huo muhuri ndio unakuweka huru.
Amen.
Hauwezi kuwa huru.
Kweli Bwana. Kweli.
Lakini wakati Mungu anapomuona mtu mwenye roho iliyopondeka, ambaye amekatwa nywele zake, iliyovunjika, moyo mwaminifu kwenye madhabahu, Mungu hufunga mlango wa ulimwengu kwake na kutia muhuri mle kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, na anadumu mpaka Yesu atakapokuja. Ukifanya ndoa ndugu, huru mpaka Yesu atakapokuja.
Amen.
Hakuna jinsi ya kupotea tena. Hakuna uwezekano tena.
Amen.
Ndugu, si hili ni jambo linapendeza? Si tulitafute?
Amen.
Anaendelea kusema, si kutoka ufufuo mmoja hata mwingine, lakini hata siku ya ukombozi wao.
Amen.
Wakati behewa hilo mlango utakapofungwa na muhuri wa serikali umewekwa kwake, haliwezi kufunguliwa tena mpaka litakapofika linakokwenda.
Amen.
Uko huru, hauwezi kuuzwa kwa pesa tena, hauwezi kufanya mtumwa tena, huru kama ndege bustani.
Amen. Amen.
Uko na mbegu ya mume wako, umeshafanya ndoa.
Yes.
Wakati behewa hilo mlango unapofungwa, nilikuwa nimeshasoma hiyo, na kila mtu aliyezaliwa mara ya pili na kutiwa muhuri katika ufalme wa Mungu hana tamaa tena ya ulimwengu, hata siku ya Kristo atakapomuingiza katika ule ufalme.
Amen.
Napenda hili ndugu, hana tamaa ya ulimwengu tena
Amen. Amen.
mpaka Kristo atakapomuingiza katika ule ufalme. Tamaa imekufa.
Amen.
Kwa hiyo kama una shida na kusema una Roho Mtakatifu, ama wewe ni mfuasi wa kanisa la Methodist, kama uko na shida ndani ya moyo wako na unasema uko na Roho Mtakatifu, wewe huenda ni mfuasi wa kanisa. Kama kanisa Baptisti, kanisa Pentecoste, ama ulipiga kelele na ukanena kwa lugha, ukabatizwa kifudifudi, kichalechale, ukanyunyuziwa, kama ungali unapata shida za namna hiyo, afadhali urudi ukachunguze ule mzigo. Hiyo ni kweli. Umechukua mzigo sana, umechukua mzito sana, umelegea mno, unatikisika. Mungu hatalitia muhuri namna hiyo. Uko na muhuri na unakumbuka vitu walikufanyia mwaka wa 14. Ile fulana alinifanyia sitavisahau. Na uko na muhuri ndani ya moyo. Mzigo uko vibaya. Mzigo haujapakiwa. Haujapakiwa. Haujafanya ndoa. Wakati chembe ya ngano inapoanguka ardhini, haidumu kama chembe hiyo ya ngano ikifa kwa nafsi yake. Haiwezi kuzaa gugu kuokoa nafsi yake. Chembe ya ngano itazaa chembe ya ngano. Hakika kweli. Na kama tumepandwa kwa mbegu ya Mungu isiyoharibika. Haleluya!
Amen.
Kama tumepandwa kwa mbegu.
Amen. Amen.
Kama tumefanya ndoa na Yesu na mbegu yake iko ndani yetu, hiyo inawezaje kuzaa chochote ila uhai wa maisha ya Kristo?
Amen.
Amen.
Mtumishi Pascal, mbegu ya Yesu iko ndani yako, iko ndani yangu, izae matusi. Unaweza kuwazia hilo? Hivi kweli mtu anaweza kupanda mahindi avune maragwe? Kuna mtu amewahi kusikia hivi? Tunahitaji mbegu, mbegu ya Kristo ndani yetu. Je, wewe ni mwanamke mtumwa ambao uko na tabia nzuri? Je, Yesu amekuita katika nyumba yake? Je, umeshakata nywele? Je, umeshakata kucha? Je, umeshavua nguo ya kale? Yesu anataka sasa akupee mbegu.
Roho Mtakatifu akiliongoza kanisa, analiongoza hilo kwa nguvu za kufufuka kwa Yesu Kristo. Nawe umetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Hiyo ni Biblia. Msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi wenu. Waefeso 4:30. Yeye aliendelea kucheza cheza nao kote kote kupitia kwa Ibrahimu. Unaona vile nabii anasema Mungu alikuwa anacheza cheza nao. Walikuwa wako kitu, haikuwa kitu halisi. Mungu tu alikuwa anacheza cheza nao kama watoto. Moja na moja ni ngapi? Moja na moja. Mungu alikuwa anacheza cheza na wao. Ilikuwa kipindi cha Nasari. ABC Maria ndio tunakuwa tunafanya na wale wetu kule. ABC Maria, moja na moja ni ngapi? Moja na moja. Moja na moja ni mbili, ndio tunafanyaga na wao. Mbili na moja ni ngapi? Wanahesabu haraka. Mbili na mbili ni tatu. Tatu na moja ni ngapi? Tatu na moja ni nne. Nne na moja ni ngapi? Tukikufanya hivi, tukikuweka mzuri, tunaanza kukimbia, sisi tunaona tunakupotezea muda. Utakaa hiyo darasa tu. Si utachoka? Ukitaka kusoma primary school, kwanza wende nasari ujue kusoma. Teacher ni mwalimu, chair ni kiti, do window ni dirisha, door ni oh, kumbe door ndo mlango, window kumbe ndo dirisha, teacher ndo mwalimu. Mungu alikuwa anacheza cheza nao. Akina Ibrahimu, Mungu anacheza cheza na wao. Watoto wa Mungu anacheza cheza na wao. Kama mifano.
Amen.
Mungu alikuwa anacheza cheza. Alingoja wakati wa kitu halisi ifike, watu waambiwe mambo ya ajabu. Hivi tunaweza kumleta ndugu Ibrahimu atumwambie, ndugu Ibrahimu, ulijua maana ya ule mti ambao ulikuwa unatafuta? Akasema nilikuwa nasikia tu kama uko, lakini sijui maana yake. Ibrahimu, kaa chini tukwambie ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ibrahimu hakujua hilo. Mungu alikuwa anacheza cheza na wao. Kupitia kote Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Daudi, kote kote kupitia wakati wa giza walikuwa nao katika siku za Ahabu na kuendelea Suleimani na kadhalika, hata ikatokea kwenye ile hali ya vuguvugu. Lakini kabla tu yeye hajafunga majira ya pale, alitoa uweza mkuu wa Roho kwa Wayahudi peke yao, msiende kwa mataifa. Wakati wa Pentecost Mungu akaleta picha halisi, Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini kule kote Mungu alikuwa anacheza cheza na wao. Pentecost Mungu akaleta picha halisi. Lakini mkaambiwa kwamba msiende kwa mataifa. Bwana ahimidiwe sana. Bali enendeni kwa kondoo aliyepotea wa Israeli. Sivyo? Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Bali hao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yeye alisema ninawapa uzima wa milele. Uzima wa milele unatoka kwenye neno la Kiyunani zoe. Zoe ni uzima ule, uzima wa Mungu. Basi kama uzima wa Mungu unaishi ndani yako, unamtoa maisha ya kitaua hakika tu kama vile ninavyosimama kwenye jukwaa hili. Na mtu aliye nao huo hawezi kuangamia kama vile Mungu asivyoweza kuangamia. Kwa maana Mungu yuko katika huyo mtu. Amina. Yeye aliaminie neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele. Wala hataingia hukumuni, bali yuna uzima wa milele. Yeye ailaye nyama yangu na kunywa damu yangu, nitamfufua katika siku ya mwisho. Hilo ni neno lake. Ni faraja jinsi gani kwa muamini, na ni hukumu jinsi gani kwa wale wanaokataa kutembea katika nuru. Mungu atusaidie sana. Mungu atujalie neema.
Amen.
Na kutoka kule akaja mtu aliyevaa mavazi meupe. Hebu tusimame kidogo. Amevaa mavazi meupe, hakika utakatifu. Amevaa mavazi meupe, ambaye alikuwa na kidau cha wino kiunoni mwake. Yeye alisema, piteni kati ya mji kwanza kabla wao hawajakuja. Ni Ezekieli aliona hiyo maono.
Amen.
Mkatie alama kwenye kipaji cha nyuso, alama katika kipaji cha nyuso kila mwanamume, mwanamke, mvulana, msichana katika mji anayeugua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika mjini kwa ajili ya dhambi za watu, watie alama. Dada ambaye anaona watu wanavaa miniskirt anasema, oh, Mungu, okoa wasichana wa Kakuma. Hao ndo watafanya ndoa na Yesu. Ndugu ambaye anaona ndugu ako katika mazingira, oh, Mungu, muokoe ndugu fulani, hajaelewa ni wapi tunaenda. Mungu, wanalia usiku na mchana. Ukikuta hao watu, tia alama juu ya vipaji vya nyuso zao. Huu sio ubikira tena, tunatafuta ndoa.
Amen. Amen.
Kisha baada ya yeye kupita na kuwatia alama, alirudi na kusema imekwisha. Ndipo akawatuma wale watu kasema, piteni, msiachilie yoyote chochote, bali muangamize kabisa chochote kisichokuwa na alama hiyo juu yake. Angalia hapa ndugu, mtie alama yule hakuwa mwingine ila Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtie alama yule alikuwa Roho Mtakatifu. Basi angalia kama yeye alikuja Jeffersonville usiku huu kwenye maskani ya Bwana ama maskani mengine yoyote, maskani ya Sunset.
Mm. Eh.
Tunataka ndoa? Ndoa na Yesu. Mbona mumechoka? Tunamaliza ndio tunasoma ya mwisho. Unataka ndoa na Yesu? Ndoa na Yesu? Kama yeye akikuja kwa maskani hii leo ama kanisa lingine lolote, angentia nani alama?
Eh.
Akikuja hapa atatia nani alama? Wewe dada fulani, uko tayari kuwekwa alama? Frere fulani, vile ile maisha, uko tayari kutiwa alama? Aliyekuwa mwaminifu sana na wa kweli mbele za Mungu, hata walilia na kuomboleza na kuomba mchana na usiku kwa ajili ya dhambi za nchi. Ndugu Branham anagonga gonga mimbarani mara mbili.
Amen.
Waliugua usiku na mchana. Hapa kuna ndugu anaugua usiku na mchana. Wangapi wana mamlaka? Watu ambao watatiwa mamlaka ni wale ambao wanaugua usiku na mchana kwa ajili ya dhambi zinazofanyika katika Kakuma.
Kabisa. Kabisa. Eh.
Wanaugua, wanalia.
Ndio.
Watie.
Amen.
Watie.
Mm.
Hakuna tena ndugu, nilienda kuomba Roho Mtakatifu mwezi.